Sifa. Na kwa hivyo singependa kuchukua muda mwingi, ningependa tuweze kuwekewa kwa screen, naweza kutokea katika kitabu cha Judges 13. Bwana apewe sifa. So Judges, walio na Biblia ya Kiswahili, Waamuzi kifungu cha 13. Pale ningependa tuweze kuangalia hadithi ya mtu ambaye anaitwa Samsoni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama umeweka kwa screen tutaweza kusoma na tutaweza kuendelea na Mungu atatubariki. Biblia inasema ukiangalia pale kama kitabu yako iko na heading utapata that is the birth of Samson. Na verse 1 inasema, again the Israelites did evil in the eyes of the Lord. So the Lord delivered them into the hands of the Philistines for 40 years. Bwana apewe sifa. Twende Judges 16. Judges 16 niwekee ule mstari wa 22 ama tunaweza kuanzia mstari wa 21. Judges 16. Samson ameongelelewa katika kifungu kama 4 katika kitabu cha Waamuzi, na hiki Judges 16 is the last chapter kuongea kuhusu Samsoni. Na kwa hivyo 16, Biblia inasema, nimesema 22, tunaweza kuanzia 21. Biblia inasema, then the Philistines seized him, gouged out his eyes and took him down to Gaza, binding him with bronze shackles. They set him to grind in the prison, but the hair on his head began to grow again after it had been shaved. Amen. Nataka uweze kushika ule mstari wa 22, lakini ndio maana nikaanzia mstari wa 21. Biblia inasema, but the hair on his head began to grow again after it had been shaved. Bwana apewe sifa. Kisha mstari katika hicho kifungu mstari wa 28 unasema, then Samson prayed to the Lord, O sovereign Lord, remember me. O God, please strengthen me just once more and let me with one blow get revenge on the Philistines for my two eyes. Bwana apewe sifa. Amen. Kati ya vifungu vingine ambazo nitaweza kusoma siku ya leo, na kichwa cha ujumbe wangu nimekisema ama nimekiweka nikasema, the hair can grow again. Bwana apewe sifa. Nywele inaweza kumea mara tena. Na sisi Wakamba, maana tuko na shida ya matamshi. Unajua mahali kuna H huwa tunatoa na mahali hakuna H tunaweka. Kwa hivyo wakati naongelea about the hair, ni hii, ni hii, ni hii. Bwana apewe sifa. Amen. Maana unajua Kiswahili, Kiingereza pia sio mdomo chetu. Kwa hivyo tuko na shida ya matamshi, kwa hivyo mtaweza kuweza kutuia radhi. Amen. Kwa hivyo wakati naongea about the hair, ni hii ambayo iko hapa kwa kichwa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kichwa cha siku ya leo nikasema that the hair can regrow. The hair can grow again. Bwana apewe sifa. Mahali tumesoma Biblia inasema this time Wanaisraeli wakaweza kumtendea Bwana dhambi, na hiyo imekuwa ndiyo tabia Waisraeli kila mara Mungu ambapo amewafanyia jambo wanakaa katika kipindi ni kama wamesahau, wengine wanaingia katika kuabudu miungu mingine. Na nashukuru Mungu ni maana tumekuwa na mahubiri ambayo yametuchukua muda mwingi tukifunzwa na tukaweza kueleza jinsi ambavyo tunaweza kuingia katika uabudu wa sanamu, katika uabudu wa miungu mingine na tukamsahau Mungu. Na hili jambo huwa ni chukizo wakati when we set idols, wakati tunaweza kuweka miungu mingine ama sanamu badala ya Mungu. And so we revere these other creatures, we revere other maybe animals instead of God. Na kwa hivyo tukawa na kipindi kizuri cha kuweza kufunzwa jinsi tunaweza kuingia katika uabudu wa sanamu. Na nikasema it is a detestable thing before the eyes of the Lord. Ni jambo ambalo ni chukizo. Na kwa hivyo Waisraeli walikuwa wamejipata wanaingia katika uabudu wa sanamu, wanaingia katika uabudu wa miungu mingine, wanaingia katika mambo ambayo Mungu alikuwa amewakataza wasifanye. Na kwa hivyo ili Mungu in quotes, ili waweze kupata kichwa, for them to get their senses back, Mungu angewapeana ama uwepo wake ungewaondokea, na wale maadui ambao ni mataifa ambayo hayakumjua Mungu yangewashika mateka, yangewatawala, mataifa mengine yangewapiga vibaya sana. Bwana apewe sifa. Na katika kipindi cha utumwa hao watu nimesema watapata masikio, watapata akili yao na wataweza kumrejea Mungu. Na kwa hivyo kipindi hiki cha Waamuzi, Biblia inasema Waisraeli wakawa wamemtendea Mungu dhambi, na Mungu akaweza kuwapeana katika utawala wa Filisti kwa kipindi cha miaka 40. Bwana apewe sifa. Lakini nataka nimshukuru Mungu ni maana huwa tunasema kwamba Mungu has always has remnants. Hata wakati Waisraeli wamejipata wameingia katika uabudu wa sanamu, wamemwasi Mungu, unapata katikati yao we had some men, we had some women ambao bado waliweza kumtambua Mungu na ambao waliweza kujua kwamba Mungu ni Mungu wao. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo nataka tu niweze kukupa tu muhtasari katika hadithi ambayo ama mahubiri ambayo ninaweza kuingia. Kwa hivyo wakati Waisraeli wamejipata wametawaliwa na Wafilisti, katikati ya Waisraeli kukawa na mtu ambaye anaitwa Manoa. Bwana apewe sifa. Biblia inaeleza kwamba mke wake akaweza kutokewa na malaika, akaambiwa jinsi ataweza kuishi, jinsi ataweza. Biblia inasema that she was barren, na kwamba utumbo wake ulikuwa umefungwa. Na malaika wa Mungu, wale ambao those people that study the Bible wanasema in fact yule malaika ilikuwa ni Yesu mfano wa malaika. Na huyu ni malaika ambaye pia ameweza kumtokea Sarai, huyu ni malaika ambaye ameweza kumtokea Mary, the mother of Jesus, na wakaweza kuwa wameleta habari nzuri, kamwambia kwamba katika kipindi fulani utaweza kupata mtoto, na akaweza kupewa maagizo, kapewa instructions what to do and not what to do. Bwana apewe sifa. Kaelezwa jinsi yule mtoto ambaye atakuwa ni wa kipekee, that he will be a judge and he will deliver the Israelites. Bwana apewe sifa. And not completely delivering the Israelites, lakini ulikuwa ni mwanzo, because now David would come in that lineage, ama would come later, and then he would deliver the Israelites from the bondage, from the hands of Philistines. Na kwa hivyo Samson alikuwa ni aanze ukombozi wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti. Bwana apewe sifa. Na nikasema we are not different. Kipindi ambacho kimepita as a church, na hii utaweka usikate, nataka tu wasikie. Unajua hatukuwa tumepata masikio and tukawa ni like we are being given a bribe kipindi hapo kabla tuweze kupiga kura. Na kwa hivyo ndio Mungu aweze kushikisha kanisa akili ama aweze kurejea, waweze kujitambua. Sisi tuko hapo. Sisi tuko hapo sasa. Tumetandikwa viboko vizuri, kila mtu analia, analia, analia mpaka majina tumepeana, sijui mpaka mwenye kupewa majina akauliza atafika mngapi, ama anataka yakuwe 10 kulingana na kipindi chake. Kwa hivyo tumepeana majina, na ukiona sio majina mazuri, majina ya kukejeli, ni majina ya dharau. Ni kwa sababu kuna kipindi za church, kuna kipindi kama taifa tumepitishwa. Kwa hivyo wakati umeenda kando ya Mungu, kuna kipindi there's a wilderness utapitishwa. Mungu anaweza kupitisha kwa wilderness kwa sababu pengine kuna jambo lingine, but in many cases wakati umepitishwa katika kipindi kigumu, uweze kujiangalia vizuri, ni maana kuna kitu ambacho hujafanya vizuri. Nimesema kunaweza kuwa sababu zingine, lakini kwa asilimia kubwa unapata kuna kitu ambacho ama umeasi, umeenda kando, umebarikiwa, lakini umemsahau Mungu. Na ndio unaona wengine baada ya kubarikiwa, mtu amepata mali, mtu amemsahau Mungu. Wengine ni kama wanaanza they behave as if there is no God, wanaona ni kama ni akili zao, ni kama ni nguvu zao, ndio mahali wamefika, mahali wamefika. Inafika kipindi napata kama yule mtu alikuwa ni mwanabiashara, biashara inaisha. Napata kama ni mtu alikuwa ameajiriwa, kazi inaisha, anajawa na kiburi, pengine mahali ameajiriwa hata hawezi akaheshimu wakubwa wake. Na katika kipindi kile, wakati kazi imeisha, kuna kipindi ambacho atapitishwa, kuna nyika ambayo yule mtu atapita mpaka aweze kupata akili zake. Na maana Mungu wetu ni mwaminifu, wakati tumemlilia, maana ni Mungu wa huruma, he is a faithful God, ni Mungu ambaye anaweza kutusikia na ni Mungu ambaye anaweza kuturejesha. Bwana apewe sifa. Ndio maana wakati mchungaji alikuwa anahubiri ama anaongoza maombi asubuhi, akasema usikate tamaa.
Hata kama kuna kipindi ambacho unapitia na unahisi ni kama unazimia, wewe usikate tamaa. Unaweza kumwambia Mungu na Mungu anaweza kukurejesha, Mungu anaweza kukumbuka, Mungu anaweza kukusaidia. Na kwa hivyo Biblia inasema they were given to their enemies. Na hawa maadui walikuwa ni watu ambao hawamjui Mungu, they were heathen, ni watu ambao walikuwa wanaitwa wa mataifa mengine, watu wa kuabudu miungu mingine. Kwa hivyo wanatawaliwa na watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao it's a very terrible nation. Na kwa hivyo baada ya kipindi wakawa wameteseka mahali pale, they would get back to their senses and call upon the name of the Lord. They would ask help. Angemwambia Bwana tusaidie, Bwana tukomboe. Na maana Mungu ni mwingi wa huruma, he would do so because he is a faithful God. Na kwa hivyo mahali tumesoma tunaona kwamba Wafilisti ama Waisraeli wakapeana kwa mikono ya Wafilisti. Katika kile kipindi kuna jamaa ambaye anaitwa Samsoni akaweza kuzaliwa, and the reason he was to deliver them, or he was to start the journey of delivering the Israelites from the hands of Philistines. Bwana apewe sifa. Na kwa hiyo Samsoni kuna mambo matatu ambayo Mungu alikuwa amempa. There were conditions ambazo ziliweza kupewa wazazi wake na wazazi wake wakaweza kupitisha wakati yule mtoto alipozaliwa. Samson was to be a Nazarite. A Nazarite ni mtu ambaye ametengwa ili aweze kumtumikia Mungu katika maisha yake. Mfano mzuri ni ndugu zetu ambao ni Wakatoliki. Unajua wakati wanaenda wanafanya ile ni covenant ama ni gani ambao wanaingia kama ni mwanamke anaingia kuwa sister, kama ni mwanaume anaingia kuitwa father. Kwa hivyo wanajipeana, wanapeana maisha yao kumtumikia Mungu, and so they give their everything in serving God. Napata wale watu hawezi kuwa na familia maana wamejitenga ili wakamtumikie Mungu. Nimesema huo ni mfano. Na kwa hivyo Samson was to be such a person, alikuwa ametengwa ili aweze kumtumikia Mungu. Ni maana Mungu alikuwa na sababu, alikuwa ana jambo nzuri juu ya maisha yake. Na kwa hivyo jambo la kwanza, Samsoni akaambiwa not to drink any intoxicating drink or wine. Bwana apewe sifa. The other translation ikisoma Biblia inasema he was not drink any strong drink. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Samsoni hakuwa akatwe nywele yake. Tanzia utotoni nywele yake, hata ile tunasemanga ya mtoto akizaliwa unakata ndio imee. Hiyo nywele haikuwa ikatwe tanzia kuzaliwa kwake. Na jambo la tatu inasema kwamba he was not supposed to go near a dead body or a carcass. Na nikasema wale ambao ni watafiti wa Biblia wanasema hata kama mtu wa familia angekufa hakustahili kuweza kukaribia, because it is a condition, ni amri ambayo Mungu alikuwa amepeana, akamwambia usiweze kukaribia kitu ambacho kimekufa, usikaribie maiti. Na kwa hivyo hiyo ikawa ni hali yake. Siku ya leo kila mtu ako na sababu, maana tunasemanga hakuna mtu alizaliwa kama ajali. You are not an accident. Hata wale ambao pengine, na anasema haya, naamini mtaweza kuelewa. Hata wale pengine unapata the single mothers, the single fathers, pengine uliweza kupata mtoto kwa njia ambayo huwezi kueleza. Huyo mtoto Mungu ako na sababu na yule mtoto, because he is not an accident. And there is nothing that happens if God does not permit it. Na kwa hivyo kila mtu, haijalishi umezaliwa wapi, umezaliwa katika familia ya Kisongo, umezaliwa katika familia ya chini, lakini kila mtu katika maisha haya ako na sababu, na Mungu anamleta katika ulimwengu huu akiwa na kusudi. Na kwa hivyo ndio maana unaona Samsoni anazaliwa na kusudi lake. Alikuwa ni hawa mwamuzi na kwamba mkombozi wa Israeli. Nazaliwa kuwa mwalimu, wewe utakuwa mwalimu kuweza kufunza watoto. Wale watoto wengi watakuwa, wengine watakuwa walimu, wengine watakuwa marubani, wengine watakuwa madaktari, maana Mungu amekupa hiyo nafasi kwamba wewe utakuwa mwalimu and that will shape destinies of many. Wengine wameumbwa Kama yule jamaa unaona anashika ile kitu. Nilijaribu siku moja, nikaambiwa unashika hapa, unashika, lakini ukapata kidole kimoja ikishika hapa, ile ingine inashika na huko. Lakini mtu kama Maisha akishika ile piano, unasikia kuna mtu ambaye anajua kucheza hii kitu. Kuna watu ambao wakisimama hapa kama ni kutuongoza katika ibada, maana Mungu amewapa neema ya uimbaji. Wale wengine tunakuwa making just joyful noise to the Lord. Bwana apewe sifa. Lakini kuna watu ambao watashikanisha notes, usikie wimbo imekuja, maana Mungu hiyo ndio karama ambayo amekupa. Kati ya nyingi, wengi wetu Mungu ametupa karama kuwa wanabiashara wakubwa wakubwa ambao tunaweza kusaidia watu kwa kuleta mali karibu, ambao wanaweza kuja wakanunua. People who can import cars, people who can do many many things ambao wewe mtu wa kawaida huwezi kufanya. Wengine tu mmebarikiwa good managers. Unapata kama hata kama umeajiriwa, mwajiri wako anajua fulani akiwa katika kampuni yangu mambo yote yako sawa. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kila mtu amepewa karama, haijalishi ni kubwa, because we given according to our abilities and we are not the same, but everybody has been given something by God. Bwana apewe sifa. But more often than not, mara nyingi katika zile karama zetu huwa tunazitumia, unapata ni kama hatujielewi. Bwana apewe sifa. Kuna watu Mungu ambao amewabariki, na Mungu alikubariki na mume, akakubariki na ndoa, na umeishi katika ile ndoa, umeishi katika jamii yako, lakini inafikanga sana. Inafikanga mahali unapata it's like kama ni mama unaanza kudharau mzee. Unaanza kuona ni kama hafai, unaanza kuona huyu sasa ni nini. Kama ni mzee unaanza kudharau mama, pengine mama amejifungua alikuwa size 8, sasa amekuwa size 18. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo unapata yani hauna heshima ama you don't recognize kwamba Mungu wengi wanatamani, lakini wewe uliye ndani unaanza kuwa. Bwana apewe sifa. Wengi tumebarikiwa tukapewa kazi, wengine Mungu alitaka kusudi lake aliweza kutumia hata kupitia wewe kuhudumu katika hiyo kampuni, lakini unapata wengi tunapatwa na kiburi, hatuwezi kusikizana na wakubwa wetu, kazi inaisha. Haya ni mambo ambayo tunaelewa, ambayo ninayazungumzia siku ya leo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Samsoni akawa amezaliwa katika hiyo chapter 2 ambayo ni chapter 14. Tunaona kwamba Samson amezaliwa na katika ule wakati kwamba wametawaliwa na Wafilisti, na Biblia inasema walikuwa wametawaliwa katika kipindi cha miaka 40. So haikuwa ni kipindi kidogo, ilikuwa ni miaka nyingi. Bwana apewe sifa. Na kupitia hadithi ambayo nimesoma, kuna mahali ninakuja kupitia mahali ambapo tumesoma na katika hii Biblia, if there is someone who is arrogant, someone who is very proud, mtu ambaye is disobedient, ni mtu anaitwa Samsoni. Na hata nikawa nikikumbuka kama kuna mtu ambaye ni wa makasiriko katika hii Biblia, mmoja wao ni Samsoni. Wakati ameenda kule Gaza wakamtendea kitu, angepatwa na hasira, anawachapa vibaya sana. Kati anapatwa na hasira, anasikia watu pengine wanampangia. Ukisoma katika the chapters ambazo nimevuka, huyu ni mtu ambaye anaenda anang'oa lango kama ile gate yetu. Ile gate yetu sasa sijui tukiwa wanaume tunaweza shikania tukiwa wanaume wangapi. Lakini lango likiwa kubwa, ni mtu ambaye anang'oa lango na peke yake anabeba, anapandisha kwa mlima. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo Samsoni akawa ni mtu mwenye kiburi, ni mtu ambaye ni wa makasiriko, na ni mtu ambaye hawezi kutii. Maana kuna mambo ambayo alikuwa ameambiwa asifanye. Akaambiwa wewe usiweze kukaribia kitu kilichokufa. Siku moja akawa akitembea akapatana na simba ambaye ameoza, na ndani ya simba kukawa kunyuki wameingia wakafanya asali, akaweza kuchovya kidogo akakula. Ni jambo ambalo alikuwa amekatazwa asifanye. Bwana apewe sifa. And they say that something must kill a man. Lazima kuna kitu ambacho kitaua mwanaume. Bwana apewe sifa. And I also want to add and say that something must attract a woman.
Bwana apewe sifa. So something must kill a man. For Samson, it was the lust ama love for women. And someone is not different na wengi wetu ambao sasa anguko letu, kama wewe ni mwanaume nakuwa ni wanawake, kama wewe ni mama nakuwa wewe ni kupenda tamtamu, kupenda hiki, kupenda hiki, unataka kurukaruka. Wengine kama ni nahisi ya wazee, hata wamama imekuwa ni pombe. In fact, the ladies are beating men into drinking to alcohol. Na kwa hivyo Samsoni akawa ni mtu wa kupenda wamama, kupenda wanawake, anaenda kwa huyu, anaenda kwa huyu. Bwana apewe sifa. Na mahali ambapo tumesoma chapter 16, Biblia inasema ikafika wakati Samsoni akaweza kupeana siri ya nywele yake. Wafilisti wakakuja wakaweza wakanyoa ile nywele, na kama kawaida ni maana alikuwa anafikiri tu, unajua mazoea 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 mazoea, it was not the first time. Akifanya hii anashtuliwa, anaambiwa Wafilisti wamekuja, anaamka anawatandika. But this time this lady Delilah, maana alikuwa ameongwa, ameahidiwa pesa, yeye ndio alitumana akasema one more time. Kama alikuwa amechoka, wewe unadanganya, wakati tumekuja tumemfunga huyu mtu anaamka na anatutandika. Lakini wakati Biblia inasema wakati Delilah aliona Samsoni amemtolea moyo wake wote, akaita Wafilisti akawaambia, mara hii kujeni, maana ninaona huyu mtu ameweza kuniambia siri zake. Biblia inasema akaweza kumfanya kulala katika katika mapaja yake, akaita mtu akanyolewa. So wakati Samsoni ameambiwa Wafilisti wamekuja, akaweza kuamka akapata nguvu haimo. Roho wa Bwana amemuondoka, akawa tu ni mtu wa kawaida. Na wale Wafilisti ni maana Samsoni alikuwa wamemuogopa, walikuwa in fact wanauliza huyu mtu tunaweza kumshika kwa njia gani? Kwa hivyo wakati walipomshika wakamtoa macho, Biblia inasema wakamfunga na katika the prison, mahali ambapo walimfunga katika kifungo, wakawa wamemfanya kuwa ndiye atakuwa wa kusiaga mahindi. Bwana apewe sifa. But nataka nimshukuru Mungu, maana Mungu ni mwaminifu. Mahali ambapo tumesoma mstari wa 21 katika kile kifungu cha 16, Biblia inasema wakati walipomchukua wakaweza kumtoa macho, wakampeleka kule Gaza, wakaweza kumfunga with bronze shackles. They set him to grinding into the prison. But the hair on his head began to grow again after it had been shaved. Bwana apewe sifa. Na mimi nataka niweze kuongelelea mambo mawili. For your hair to grow back, I want to talk about two things. Na jambo la kwanza, you must humble yourself and acknowledge God. Lazima unyenyekee na uweze kumtambua Mungu. Na nimesema wakati ninaongea, I'm just come to like encourage someone. Kuna kipindi ambacho umepita, kuna mambo ambayo umepita, and you can identify yourself with Samson. We can identify with this story. Lakini kuna tumaini siku ya leo kwamba tunaweza kunyenyekea na tunaweza kumtambua Mungu na Mungu anaweza kufanya kazi na maisha yetu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema katika mahali ambapo tumesoma kwamba 28, Then Samson prayed to the Lord, O sovereign Lord, remember me. O God, please strengthen me just once more, and let me with one blow get revenge on the Philistines for the two eyes. Hilo ni ombi la unyenyekevu. It is a prayer that you can make even today. Haijalishi umepita mapitio ya aina gani, haijalishi umefika wapi, haijalishi moyo wako unazimia kiasi gani, haijalishi unataka kukata tamaa ama unakatishwa tamaa kwa sababu gani. But this is a prayer for each and every one of us. Wakati tunaona hili ombi ni ombi ambalo linamaanisha, wakati Samsoni anasema Oh Lord God, ni kama anamwambia that you are God of covenant. Na nikawa siku nyingine hapa nimeweza kueleza ama Biblia inaeleza that God is God of covenant and he remembers his covenant.
The covenant that he made with Abraham, the covenant that he made with Isaac, the covenant he made with Jacob. He is God of covenant. He remembers his covenant. Nataka tuweze kuwekewa katika Exodus chapter 2 verse 23 to 25. He is God who remembers his covenant. Biblia inasema during that long period, this is the time that the Israelites have been taken into captivity by the Egyptians. Biblia ikasema ikaishi pale nani yule the Pharaoh that knew Joseph akawa amekufa na kukaweza kuinuliwa wa viongozi ama wafalme wengine ambao hawakuweza kumjua Joseph. Biblia ikasema hao watu ama Waisraeli wakawa wamefinyiliwa sana. Bwana apewe sifa. Na huu ndio wakati Musa ambao anazaliwa, that he may go and deliver the children of Israel from the Egyptians. Na kwa hivyo Biblia inasema during that long period the king of Egypt died. The Israelites groaned in their slavery and cried out, and their cry for help because of their slavery went up to God. 24 inasema God heard their groaning and he remembered his covenant with Abraham, with Isaac and with Jacob. Bwana apewe sifa. Na mstari wa 25 unasema so God looked on the Israelites and was concerned. Mungu akawa ameanza kushughulika kwa sababu yao, na ndio akatuma Musa. And I have said the prayer ambayo Samsoni alifanya akasema, oh God, remember me. It's a prayer for help. Telling God, you are telling God that you are God of covenant. You promised in your word that you will bless me. You promised in your word that you can revive me. Bwana apewe sifa. Na ndio maana even Isaiah in 40 anasema, unaweza kutuwekea Isaiah 40:31 inasema, them that wait upon the Lord, them that look up unto God, them that trust in the Lord shall renew their strength. Bwana apewe sifa. Inasema, but those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar up with wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Ukimtumainia Mungu, if you make such a prayer, haijalishi umemtenda Mungu. Nimesema tumetoka katika kipindi ambacho tumefunzwa vile tumekuwa waabuduo wa miungu mingine, tumejiingiza katika waabuduo wa shetani, na unapata Mungu ametuondokea. And maybe uko katika ile hali, you can make such a prayer, kumwambia Mungu, you are God of covenant. Wewe ni Mungu ambaye unatujali na wewe ni Mungu ambaye unashughulika juu ya maisha yetu. Wakati Waisraeli walipolia, Biblia inasema that God was concerned about them. Akaanza kushughulika kwa sababu yao. Bwana apewe sifa. And so this is a petition of humility. And such petition, such prayer, God will not dismiss. Huyu jamaa anaitwa Samsoni, tunaona ni kama unaweza kumrule out useme huyu amekwisha. Everything is gone. Nguvu aliyokuwa nayo hana tena, macho imetolewa. Lakini wakati alipofanya ombi la aina ile, Mungu akamkumbuka. Bwana apewe sifa. Kile ambacho ambao walimshika, the Philistines did not realize that hair had grown again. So wakati wamemuita katika mahali walikuwa wanapiga sherehe, hao watu hawakuweza kutambua na kuona katika kichwa chake kwamba nywele imemea tena. Bwana apewe sifa. Na hivyo ndio itafanyika. People have ruled you out. Wakasema huyu hawezi inuka, huyu tulimjua hivi, lakini maana tunamjua hivi vingine, huyu mtu hawezi kuinuka. They will not know when God starts to deal with you. Because if God starts to deal with a man, Mungu anamshughulikia, anamshughulikia vizuri. Bwana apewe sifa. And if God can forgive our sins, then there is nothing that he cannot do. There is no blessing that he cannot release in our lives. Kama Mungu anaweza kutusamehe dhambi zetu, ambalo ni jambo ambalo ni la kuchukiza, because dhambi na Mungu haziendani, lakini kama Mungu anaweza kutusamea dhambi zetu, then inamaanisha Mungu hakuna chochote ambacho anaweza kutunyima kama watu wake. Bwana apewe sifa. Second Chronicles verse 7, chapter 7 verse 14. Second Chronicles, this is a scripture that we all know. Bwana apewe sifa. Biblia inasema, if my people who are called by my name Will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Bwana apewe sifa. If we can make such a prayer, a petition, a humble petition, prayer of humility, telling God, we need your help, we need you. God can forgive our sins and He can change everything. And I've said, if God can forgive our sins, then there is no blessing that He can't release to our lives. But there's a catch. We need to humble ourselves and acknowledge Him as the sovereign Lord. Acknowledge Him as God, as Father, as Savior. Acknowledge Him as everything that we need. Telling God that we can't do without you. Bwana apewe sifa. Something that we see from the story of Samson. And the second point ambayo itakuwa ni ya mwisho niweze kumalizia, Bwana apewe sifa. Jambo ambalo tumekuwa tukizungumzia hapa asubuhi, and I want to say, do not give up. Bwana apewe sifa. And I want us to read from the book of Ruth. Ruth imefuata two Judges is the next book that imefuata Ruth. Niekewe Ruth 1 na nataka nisome ule mstari wa 6. Bwana apewe sifa. Amen. Hallelujah. When she heard in Moab that the Lord had come to the aid of his people, the other translation would say that God had remembered his people by providing food for them, Naomi and her daughters-in-law prepared to return home from there. Bwana apewe sifa. Katika kitabu cha Ruth, ukiangalia chapter 1, Biblia inasema there was famine in the land of Bethlehem. And there is this family, na kama mzee wewe utafanya hivyo. Kwa hivyo huyu mzee tusiseme alikuwa mzee mbaya. Huyu mzee akasikia katika nchi ya Moabi chakula ni kingi pale. Na kama vile mzee ambaye atashughulikia familia yake, akaambia mke wake, watoto wake, twendeni katika nchi ya Moabi ambaye ataweza kupata chakula. Si ilifanyika na Waisraeli wakati walisikia Egypt kuna chakula, walienda huko. Baba yao aliwatuma, waambie endeni, na ikafika wakati mpaka hata wakamkujia. Kwa hivyo hii ni hali ya kila mzee. Bwana apewe sifa. Lakini mtu akawa akisema it is better to stay where there is famine in the house of the Lord than to enjoy plenty in Moabites or in Moab. Bwana apewe sifa. Afadhali wewe kutulia katika nyumba ya Bwana hata kama kuna ukame. Maana hiki ni kipindi hii tunaishi katika maisha hapa. Afadhali kutulia katika nyumba ya Bwana hata kwa ugonjwa. Ni maana katika nyumba ya Bwana kutumaini. Bwana apewe sifa. Kuliko kusikia kuna karumaindo kule ambaye anaombea watu, kuliko kukimbia kule ukisikia kuna babu wa Tanzania. Bwana apewe sifa. It is better in the house of the Lord. Hata kama kuna famine, hata kama kuna njaa, it is better to rest in the house of the Lord. Na kwa hivyo huyu mzee akaweza kuenenda, na Biblia inasema kwamba wakati walipoenda katika nchi ya Moabu, wakaenda pale katika kipindi cha miaka 10, mzee akaaga, akaacha mama na watoto, watoto wakaweza kujitwalia wake katika nchi ya Moabi. Na katika wakati ule alikuwa na watoto wawili, Mahalon na Kilion, wote wakaweza kuangamia, mama akabaki peke yake. Bwana apewe sifa. Na huyu mama hakuweza kukata tamaa, sio kama yule mama ambaye ni Mrs. Job. Mrs. Job wakati alipoona kimeumana akaambia mume wake, see you just curse this God of yours and then we die. Lakini ni mapito ambayo alikuwa amepitia. Yule mama ni mama ambaye alizaa watoto na akaona watoto wakiangamia, mali ambao walitafuta na mzee wake, na akaona mali imeisha. Kwa hivyo huyu mama alikuwa na sababu, tuseme ni mama mbaya. Alikuwa pia amepitia. Sio Job alikuwa akipitia peke yake, walikuwa wanapitia na mke wake. Na kwa hivyo huyu mama akawa akata tamaa. Lakini hapa kuna mama ambaye anaitwa Naomi. Naomi ikafika wakati sasa akaona mzee ameenda, watoto wameenda. Sasa wewe ukiwa mama namna hiyo, si hata wewe utasema uende, uendange tu. Lakini huyu mama akafanya uamuzi, na wakati aliposikia katika kule Bethlehem kwamba Mungu ameweza kuwakumbuka kwa chakula, yule mama akarudi. Hata kama alienda akiwa amejaa, sasa amerudi akiwa peke yake, lakini akafanya uamuzi, ni lazima niweze kurudi.
Mama ambaye hakukata tamaa. Bwana apewe sifa. And so that is why hata wakati amerudi na watu wanasema, wanaulizana, "Is this not Naomi?" Anasema, "Msiniite Naomi, call me Mara," because she was full of bitterness. This life had dealt so harshly with her. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huyu mama kawa sio mtu wa kukata tamaa, akaweza kurudi katika nchi ya Bethlehem. People may not understand katika kipindi kile, may not believe you and may not know, may not understand what you are going through. But I want to encourage someone today that you need to surge forward. You need to go forward. You need to go forward. Bwana apewe sifa. Kusiwe na hali ambayo ni ya kukurejesha nyuma. Hata kama hali imekuwa ni ngumu, you need to surge forward. Make it right with God. Make a U-turn. Bwana apewe sifa. It was a very difficult season for this mama. Hata kuambia watu, wanafikiri watu sio watu wanakuita wakati huu, ni wewe unaambia watu niiteni hivi. It was not an easy time for this mama. Nasema watu msiniite Naomi, call me Mara. Wewe unaambia watu niiteni hivi, maana this is my life and this is how it has been. But ni mama hakuweza kukata tamaa, alisema atarejea mahali alipotoka. Bwana apewe sifa. Biblia inasema katika kitabu cha Jeremiah, unaweza kutuwekea Jeremiah 6:16, Jeremiah 6:16. Biblia inasema, this is what the Lord says: stand at the crossroads and look. Ask for the ancient path. Ask where the good way is and walk in it, and you will find rest for your souls. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Mungu anauliza, no, when you've gone, you've wandered and umeenda left, right, everywhere. Lakini Biblia inasema Mungu anawaambia just go to the crossroad, enda katika njia panda, and from there ask the right road. Ulizeni njia ambayo ni ya kweli, ulizeni njia za Mungu, and then walk in that road. Do not give up. Bwana apewe sifa. Usikate tamaa. Go to the crossroad. Stand, ask the right way. Bwana apewe sifa. Walk in it, you will find rest. Amen. Haya, ninapomalizia, Bwana apewe sifa. Mimi namalizia, Bwana apewe sifa. Nimesema mambo mawili. If you want your hair to grow, because nimesema the hair can grow again. The hair can grow back. First thing you need to humble yourselves and you need to acknowledge God is a sovereign Lord. Na jambo la pili nikasema hata kama maisha yamekupiga namna gani ama kama umeingia hata katika kipindi cha aina gani, do not give up. Usizimie. Be encouraged. Bwana apewe sifa. And I want to submit to us, hata kama utasahau mengi ambayo nimehubiri siku ya leo, usisahau ama usisahau hili jambo moja. And I want to say that Delilah can only cut your hair, but Delilah cannot prevent your hair from growing back. Bwana apewe sifa. Delilah kile ambacho anaweza kukufanya, na wakati nasema Delilah ni mapito, ni shetani, mambo ambayo magonjwa, mambo ambayo tunapitia. She can only cut your hair, but she cannot prevent your hair from growing back. Bwana apewe sifa. Ni kukunyoa tu anaweza. Ukienda kwa kinyozi ukinyolewa, ule kinyozi hawezi kufanya kitu nywele yako isimee tena, itamea tena. Bwana apewe sifa. Na hivi ndivyo inafanyikanga na Mungu wetu. Our God is God of many chances. Not even one, not two, many, many. Samson aliyekuwa amepewa more than many times, akawa amezoea. But hata wakati ni kama imeonekana ni kama amekwisha, bado Mungu alikuwa pamoja naye. Na Biblia inasema wakati kipindi cha mwisho, the people that he killed, because he killed more than 3,000 men, alikuwa ameua watu wengi kuliko vile aliua wakati alipokuwa anajisikia. Bwana apewe sifa. He is God of many chances. Bwana apewe sifa. He is a faithful God. His name is Jehovah. Bwana apewe sifa. And I also want to say that axe can fell a tree, ama shoka linaweza kukata mti, lakini lile shoka hata likiwekwa hapo nyuma ya mti haliwezi kuzuia ule mti usimee. Bwana apewe sifa. Panga inaweza kukata mti, Lakini panga haiwezi kuzuia mti usimee. Bwana apewe sifa. Job 14:7 inasema there is hope for a tree that has been cut. Tuweze kuwekea pale, tuweze kusoma Job 14 verse 7. Biblia inasema there is at least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again, and its new shoot will not fail. Your new self, you will not fail. Bwana apewe sifa. Wakati umemrejea Mungu, you cannot fail. Your new self will not fail. The new shoots, the new tree will not fail. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nimesema Delilah can only save your hair but cannot prevent your hair from growing back. Shoka linaweza kuangusha mti, lakini haliwezi kuzuia ule mti usimee tena. Bwana apewe sifa. Amen. Bwana apewe sifa. Your new self will not fail again. Wewe usikate tamaa, uweze kumtambua Mungu, uweze kunyenyekea na umwambie Mungu, I need help. Say it's a very powerful prayer that Samson prayed, Oh Lord God, meaning that you are God of all covenant. Na Mungu akaweza kusikia ombi lake. Bwana apewe sifa. Nimalizia nikisema a man can fall 7 times, but even on the 8th time he will still rise again. Kwa hivyo wewe anguka mara 7, lakini mara ya 8 simama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninaongea mtu ambaye yuko hapa, pengine you are a family person na hujui kuliendaje family. I want to encourage such a person. There is hope for a tree that has been cut. It can sprout again, and its new self, its new vines, its tender shoots will not fail again. This time, by trusting and acknowledging God and not giving up, you will not fail. Because our God is God, is a faithful God. Bwana apewe sifa. Wengi wetu kama watoto, najua siku hizi ni challenge sana. Nikawa mmoja akiniambia, mmoja ati akawa anaambia wazazi, hata ukinilaani hiyo laana haiwezi nishika, maana mimi nimevalia nguo, kwa hivyo laana huwa ishikangi nguo. Bwana apewe sifa. Hapa ndio tumefika. Na kwa hivyo unapata yani tumekuwa na kizazi ambacho ni kigumu sana. Bwana apewe sifa. Hadithi nyingine nikawa ninasoma nikimalizia, ninamalizia hadithi nyingine ya mama ambaye alikuwa ameolewa. Huyu ni mtu alikuwa ameandika, I think it was in a newspaper ama in Tuko or something. Sasa mama alikuwa ameajiriwa, na mama alikuwa ameajiriwa 6,000, alikuwa amepata kazi. Mzee ni kama alikuwa, I think ukiangalia ni watu wa chini, watu wa kibarua. Wakawa wameoana, mama akaajiriwa mahali akapata 6,000, mzee ni kama alikuwa anapata around 15,000 or 20,000. Lakini wakati mama alipoajiriwa akaona sasa ako na financial freedom 6,000. Kwa hivyo akaambia mzee, mimi naona tupelekane, kwa hivyo mimi nakuachia watoto, acha mimi niishi maisha yangu. I want to concentrate on my career. I don't know what kind of a career was that. Kwa hivyo mama akatoka. Mama akaenda akafanya, akasema imekuwa mzee akaachwa watoto watatu, akalea, hakuoa tena. Baada ya kipindi cha miaka 3 kazi ya mama ikaisha. Sasa mama akawa anapigia mzee simu, sasa anataka kurejea. Sasa mzee ndio alikuwa akiuliza sasa, anauliza sasa nataka mnipe ushauri. Nifanye nini? Huyu mama aliniacha akasema anataka ku advance a career, anataka ku concentrate kwa career yake. Sasa kwa nini? Mbona sasa anarudi? Aliniachia watoto, hakuna kuona watoto, ameniachia watoto wengine wakiwa wachanga, and I have managed this all these years. Ule ni mfano. Makosa kama haya yanaweza kufanyika na mengine mabaya zaidi. But there is hope for a tree that has been cut. Bwana apewe sifa. There is hope for hair that has been cut, for it can regrow. It can grow again. Bwana apewe sifa. Fall 7 times, but even on the 8th time, rise again. Bwana apewe sifa. Trust and believe in God will make everything beautiful. And He can change and transform everything. Mama ambaye alisema, call me bitterness, call me Mara. She didn't know kwamba in her lineage kwamba Yesu Kristo atazaliwa. Bwana apewe sifa. Hakujua mama ambaye maisha ilikuwa imempiga karibu akate tamaa, lakini kwa sababu ya kukosa na kukataa kukata tamaa, hakujua kwamba Yesu ataweza kuzaliwa katika kizazi chake. Bwana apewe sifa.
And I want to finish by saying that hair must grow again. Bwana apewe sifa. The hair must grow again. Delilah can only cut your hair, but cannot prevent from that hair from growing again. Shoka linaweza kuangusha mti, lakini lile shoka haliwezi kuzuia mti kumea tena. Na Biblia ikasema kama mti, the new shoots cannot fail. So your new self cannot fail again. If you do only those, I know there are many things that you can do, but nimekuweza kukupea tu mambo mawili ambayo tumesoma katika hii hadithi ya Samsoni. Nikakupea mambo mawili. Wewe nyenyekea. Acknowledge God. Wewe mtumikie Mungu na usikate tamaa. Bwana apewe sifa. I know there is a lot that you can talk about. But wewe chukua hayo mambo mawili nyumbani. Usikate tamaa, nyenyekea na uweze kumtambua kwamba Mungu ndio Mungu. Bwana apewe sifa.
Karibu Yesu, karibu Yesu, karibu